Jenerali Jacob Mkunda, mkuu wa majeshi, Luteni Jenerali Salum Othman, mnadhimu mkuu au Chief of Staff, wakuu wa kamandi wote mliopo, pia nimtambue anayesimamia kazi hii Jenerali Hawa Kodi, majenerali wote mliopo, maafisa wote, maaskari. Nashukuru sana kwanza kwa kupata fursa ya kutembelea ujenzi huu unaoendelea. Kama ilivyoelezwa katika maelezo, ni mara yangu ya pili nimekuja. Nilivyokuja mara ya kwanza na nilivyokuja leo, nimeona maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo nianze kwa kutoa pongezi kubwa sana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Hii imethibitisha kwamba jeshi linaweza kila kazi. Hakuna kazi ambayo ikifanywa na mwanajeshi inaweza ikashindikana. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza kwa kazi hii kubwa ambayo mnaendelea nayo. Kama mnavyofahamu, serikali inaendelea na awamu ya pili ya ujenzi wa maofisi pale Mtumba, na sisi kama wizara na kama tulivyokubaliana tutakuwa katika jengo moja ambalo ni jengo la makao makuu ya ulinzi. Kwa hiyo makao makuu ya ulinzi kama mlivyoeleza yatajumuisha wizara, yatajumuisha ngome na kamandi. Kwa hiyo hatuna budi sasa hapa tulipofikia kukimbia zaidi. Kwa hiyo sina wasiwasi na hilo kabisa, ila tu nasisitiza na ninawaomba sana, hapa tulipofika tumefika pazuri sana ukilinganisha na wenzetu, tuko mbali. Lakini sasa tuhakikishe kwamba hapa tulipofika tunakwenda kasi na kukamilisha hii kazi ambayo tunaendelea nayo. Najua kwamba mengine yatahitaji wadau wengine kama JKT kama tulivyoelezwa. Kwa hiyo wale wote ambao inabidi tufanye nao kazi, basi tulete hizo nguvu kwa pamoja tu. Kila kitu kimekamilika, kinachobaki sasa ni kujipanga jinsi gani tunaendelea. Najua yapo mengine ambayo yatatakiwa kufanyika baadaye, tuyawekee mpango kama tulivyokubaliana, ili tusimalize jengo tukajikuta yale mengine na yenyewe tunakuwa na tuko mbali sana kuyaanza. Kwa hiyo na yenyewe tuyawekee utaratibu tuweze kuyafanyia kazi. Najua mnahitaji rasilimali kama mlivyosema kwa hatua hii mliofikia, ambayo itahitaji sasa nguvu ya ziada, ili kwa sababu finishing siku zote huwa ni ngumu na inahitaji rasilimali nyingi zaidi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hiyo nimelichukua na mimi nitashirikiana na wenzangu Wizara ya Fedha, pale ambapo mtahitaji usaidizi wa wizara, msisite kutuona ili tuweze kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunalifanikisha hili ambalo tumelifanya. Niwapongeze pia kwa utaalamu mkubwa ambao mmeuonesha. Jengo hili ni la kisasa kabisa. Nafikiri litakuwa la mfano, sio kwa Dodoma tu, inawezekana hata kwa Tanzania nzima. Lakini kinachotia faraja zaidi, jengo hili la kisasa limejengwa na sisi wenyewe kwa nguvu yetu wenyewe. Kwa hiyo wapo vijana nimeambiwa wengine ambao walikwenda kusoma wamerudi. Kwa hiyo hawa vijana na huu utaalamu tuliouona katika jengo hili, CDF, naomba tuulinde kabisa. Tuhakikishe kwamba hata kama wanahitaji kuendelezwa zaidi, waendelezwe zaidi ili waweze kufanya makubwa zaidi. Sasa hivi tuko katika mchakato wa kuhakikisha kwamba na sisi tunajipanga katika tasnia ya viwanda vya defense industries. Kwa hiyo hawa ndio watu tutakuwa tunahitaji katika maeneo mbalimbali. Lakini kama nchi tuko katika, tunaenda katika, tunakimbia ili kuhakikisha kwamba tuna miradi mingi ya kimkakati. Kwa hiyo kwenye hii miradi mingi ya kimkakati tutahitaji pia wataalamu wetu kama hawa ili na wenyewe waweze kutusaidia. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwamba tuna huo utaalamu na tumeona kwamba kuna nia na kuna sababu yote ya kuhakikisha kwamba huu utaalamu tunauendeleza zaidi. Kwa hiyo tuuendeleze, tuulinde na tuendelee kufanya kazi kwa njia hiyo kulijenga taifa letu. Miradi hii ya kimkakati, jeshi, watu wanauliza jeshi ni nini? Jeshi ni la wananchi. Kwa hiyo miradi hii ya kimkakati inaonyesha ni jinsi gani tuko karibu na wananchi. Kwa hiyo usipokuwa na mahali ambapo unaweza kufanya kazi kwa amani na kwa faraja, inakuwa ni vigumu sana hata kuchangia katika shughuli za amani kwa ujumla wake na kujiletea maendeleo kubwa sana. Kwamba mradi huu kwa jinsi ulivyo, kama tungetumia utaratibu wa kawaida wa kutafuta wakandarasi, tungetumia hela nyingi mno. Lakini nyinyi kuweza kuokoa kiasi cha takriban bilioni 64 au 69, sikumbuki figa vizuri, ni jambo kubwa mno la kujivunia na iwe mfano kwa taasisi zingine zote kwamba wanapopewa kazi wajaribu kuwa wazalendo na kuokoa pesa ili ziweze kufanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo niishie hapo tu kwamba tuko pamoja, tuendelee kuchapa kazi, tunawathamini sana.